Kama upeo wa macho yao ungekuwa na majibu ya maswali mazito wanayojiuliza kila siku, pengine ungewafafanulia ni kwa nini walipokonywa ubikra kwa njia isiyotamanika na kunyimwa haki ya kujichagulia mkondo wa maisha yao.
Mimi nilikuwa natoka kusonga nywele. Wakati nilipokuwa narudi, nilikuwa jioni. Sasa nikashtukia watu wamenishika wawili, lakini nilijua tu mmoja. Sasa wakanitumia.
Vile tulianza, mimi nikatoka nje nataka kuoga nitayarishe niende shule. So nilijulikana kama niko chini.
Japo siku zimepita na wameshajifungua watoto waliotokana na machungu hayo, makovu yanavuja.
Mpaka saa hii roho yangu hata ingali na huzuni.
Wengine huwa wananiongeaga, wananisengenya. Sasa mimi nakaa tu na wasiwasi.
La uchungu zaidi likiwa kuwa waliowatendea maovu hayo wangali wanaranda katika kijiji hicho, magurudumu ya haki yakionekana kukwama. Kati ya visa 437 vilivyoripotiwa katika kaunti ya Kakamega, waliochukuliwa hatua wanahesabika kwa vidole vya mkono.
Wale washukiwa wanafuatilia, wanaenda kufanya kunegotiate. Kuna kesi moja ambao tumeshika last year, lakini hatuoni ni kama mshukiwa anafuatilia, ni kama wanasikizana, na alikuwa mtoto wa 13 years na mwalimu wa shule moja kule.
They receive compensation and therefore decide not to come to court.
Nyingi ya kesi hizo zikikwama kwa sababu washukiwa ni jamaa za waathiriwa.
Imekuwa ndugu zetu, baba zetu, wajomba wetu, tena sio watu tunaweza kimbilia waende watusaidie.
Waathiriwa wakibebeshwa mzigo wa kulipia uchunguzi wa kimatibabu, wengi wao wakikosa kupata kinga dhidi ya maambukizi, visa vya watoto kubeba mimba vikizidi kuongezeka.
And they take time to report defilement cases or rape cases and stay at home beyond the prescribed period of collecting evidence, beyond 72 hours, and in the process, forensic evidence is lost.
The children go to school very early in the morning. At 4, these children are going to school. Some of them are very young, and you find them being pushed on the world going to wait for the buses to take them to school. And yet they are supposed to be sleeping. They come very late from school.
Na mkazo uliowekewa tabia za watoto wa kike huku wa kiume wakiachwa bila mwelekeo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.